ODM is falling apart and its leaders aren't even pretending otherwise. What was once branded as a symbol of democracy and unity is now airing its dirty laundry on camera, loudly and in public.
Kuna mbunge ametoka hapa, rafiki yangu, yeye anaongea mambo yake na Ruto. Mimi hiyo mambo yake mimi sijui, mimi niko na yangu.
Nimesikia katibu mkuu ya chama, nafikiri ameenda, akisema ya kwamba yeye hajui mambo ya Ruto. Sisi ndio tunajua mambo ya Ruto.
The latest drama came during the party's coastal tour, where top officials clashed over the 2027 general election. Secretary General Edwin Sifuna declared that ODM will field its own presidential candidate against President William Ruto, despite the party having signed an MOU with Ruto himself.
Mimi nasema chama cha ODM kikijiandaa vizuri, 2027 tunaweza kutoa rais. Na hata huyu Joho anaweza, kwani hawezi? Mimi nataka chama cha ODM kichukue uongozi na tumechoka kungojea kama vijana.
But a rival camp within ODM hit back just as hard. Led by Gladys Wanga and Junet Mohamed, they argued that the party's deal with Ruto means full support for his 2027 bid,
Nimesikia katibu mkuu ya chama, nafikiri ameenda, akisema ya kwamba yeye hajui mambo ya Ruto. Sisi ndio tunajua mambo ya Ruto. Yeye labda hajui kwa sababu yeye siku hizi anatembea na mama anaitwa Wamuchomba. Unajua Wamuchomba haelewi mambo ya Ruto na haelewi mambo ya broad based na haelewi mambo ya ambayo inaelekea wapi na imetoka wapi. Sasa ukitembea na Wamuchomba utajua namna gani mambo ya broad based?
claiming ODM will only think of a presidential ticket in 2032.
Na nataka niwaambie wote wajue, sisi kama watu wa huku, mimi kama waziri wa serikali hii, tumeamua hatutoki serikali kwanza, pili tunajipanga 2027 tuko na rais wetu, 2032 tukitaka hicho kiti.
Sasa yeye nimesikia sasa hapa amesema mimi sijui mambo hiyo, ni kweli yake. Na yeye ndio Secretary General yetu, lakini hajui mambo ya Ruto. Sisi ndio tunajua mambo ya Ruto na tuko katika broad based government. Si namna hiyo?
Tunaunga mkono kikamilifu serikali ya President William Samoei Ruto na tuko pamoja pale ndani, lakini hatuungi mkono bure. Tunaunga mkono kwa sababu president akija hapa Tuesday, tunajua Abdul Swamad na viongozi wote wa Pwani watamwambia mambo ya mashamba, mambo ya barabara, mambo ya maji, na yeye anaelewa Kenya si mahali moja.
That the infighting is hardly new. Since Raila Odinga struck a power-sharing deal with Ruto under the so-called broad-based government, ODM has been split down the middle. One wing, with Wanga and Junet, has embraced the partnership. The other, fronted by Sifuna and Babu Owino, insists ODM should remain an opposition voice.
Akatalia hapa, tumetafuta njia ingine ya kuchimba miguu zake chini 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 mpaka aishe, baba abaki peke yake. Sawa sawa. So we want Kasongo to release Baba. Kasongo and Raila Odinga can never be on the same page of the history book. It cannot happen. Na tumesema wale watu ambao wanadanganya Raila kwamba wako sawa, hatuko sawa. We are ODM more than those people.
The result? Open warfare, sound bites, and plenty of confusion for the rank and file.
And we have resolved that we are supporting the broad-based government. Resolution iko kwa minutes ambaye inasainiwa na baba.
This thing called broad-based, I don't know where it exists. Personally, I don't recognize any entity called broad-based.
And you know, Your Excellency, I rarely disagree with my friend Sifuna. He's my friend, my brother, and my age mate. There's only one thing he said recently that I disagree with him.
Sasa the only government that has done something in Migori County ni serikali ya ukoloni na serikali ya William Ruto. Serikali ingine yote tuliona kwa view sasa.
There is a government of Kenya Kwanza under the leadership of President William Ruto. Every cabinet secretary who serves in that government serves the Kenya Kwanza government. And I want to join what Senator Khalwale has said. Some of these individuals who joined government recently think they are there to represent their ethnic communities. That every time a cabinet secretary stands up, he tells you how much the Ministry of Energy has allocated to power projects in Nyanza. So the rest of us lawyers are sitting there wondering, Allah, so who is going to speak about the projects in Bungoma?
Who's going to speak about the projects?
Caught in the middle is Raila Odinga himself, preaching unity while his battalion trade blows.
Nilisema za kwamba sisi tuko demokrasia, na demokrasia kila mtu ako na haki ya kuongea. Chama ya ODM tuliamua ya kwamba sisi tutakuwa na uhusiano, lakini kukuwa na uhusiano sio kusema ya kwamba sisi wote tumeingia kwa serikali.
But his calls fall flat, leaving Kenyans to watch a once formidable party crumble in real time.
Na tunaambia chama cha ODM, wacha sasa kuconfuse wananchi. You are either in government or you are in opposition. Hakuna katikati. Imefika wakati wananchi wameamua wanaenda, na wakienda bila mwongozo wataenda na waende kabisa. Kisii, mnaona Kisii ambayo imekuwa ngome ya ODM si mmeona? Ukambani ambayo ilisimama na baba Wakikuyu Central ambao walisimama na William Ruto mtatoa wapi kura? Mnataka mtudanganye tukwende kwa opposition? I don't want to be a member of opposition forever the rest of my life. My people, muangalie siasa vizuri. Mimi niko kwa chama ya ODM, lakini nimewapea onyo. Mkiendelea kunisukuma nitapotea na mtainiona.
And here we are, ODM, once the standard bearer of democracy, now looks less like a united movement and more like a battlefield, split by ambition, haunted by betrayal, and stumbling toward 2027 with no clear path.